Ukweli kuhusu dawa za mitandaoni na madhara usiyoyajua. Je, umewahi kuona tangazo likisema ponya tezi dume ndani ya siku 7 au ongeza nguvu za kiume bila madhara? Lakini swali la msingi ni hili: je, hizi dawa za mitandaoni ni salama kweli au kuna ukweli ambao hauambiwi na hao watu wa taarifa? Leo nitakufungua macho na kuyafahamu madhara ambayo wengi hawayajui. Kwa nini dawa za mitandaoni ni hatari zaidi? Kwanza kabisa lazima uelewe, dawa nyingi zinazouzwa mitandaoni hazipitii ukaguzi wa kitaalamu. Mashirika kama World Health Organization wamewahi kuonya kuwa sehemu kubwa ya dawa za mitandaoni ni bandia au hazijathibitishwa kabisa. Hii ina maana gani? Ina maana unaweza kuwa unatumia kitu ambacho hakijui kiwango chake cha dozi, hakijui viambato vyake, hakijui madhara yake. Kwa lugha rahisi, unafanya jaribio kwenye mwili wako mwenyewe, jambo ambalo linaweza kuwa hatari zaidi kwa afya yako. Na haya ndiyo madhara makubwa usiyajua kuhusu dawa za mitandaoni. Dawa za mitandaoni zinaweza kuleta uharibifu wa ini, yani liver damage. Dawa nyingi za mitandaoni zina kemikali zisizodhibitiwa. Hizi zinaweza kuharibu ini polepole bila dalili za haraka. Unaweza kujikuta una tatizo kubwa baada ya miezi kadhaa. Madhara mengine ni kushuka au kupanda kwa presha bila mpangilio. Baadhi ya hizi supplementi huathiri mzunguko wa damu na matokeo yake mtumiaji huanza kupata kizunguzungu, mapigo ya moyo kwenda kasi na hata hatari ya kupoteza fahamu. Madhara mengine ni pamoja na kuathiri homoni za mwili. Dawa za kuongeza nguvu za kiume mara nyingi huingilia mfumo wa homoni na matokeo yake yanaweza kuwa kupungua kwa uwezo wa athiri wa mwili na kuwa na utegemezi wa dawa na matatizo ya kudumu ya upungufu wa nguvu za kiume. Madhara mengine ni kuchelewesha matibabu sahihi. Hii ndiyo hatari kubwa zaidi. Unapojaribu dawa za mitandaoni bila uchunguzi, unaweza kuficha tatizo halisi na kuleta madhara makubwa. Mfano, dalili za tezi dume zinaweza kufanana na magonjwa mengine makubwa zaidi, hivyo ukaendelea kutumia dawa za mitandaoni ukijua kuwa unatibu tatizo la tezi dume, kumbe ndani ya mwili wako kuna zaidi ya ugonjwa wa tezi dume. Sasa hizi ndizo mbinu ambazo wanazotumia kukudanganya watu wanaochapisha makala mbalimbali mitandaoni, na hapa ndipo unapohitaji kuwa makini zaidi. Walio wengi huweka matumizi ya shuhuda za uongo, na hapa ndipo wengi hudanganyika. Wengine husema nilipona ndani ya siku 3 tu baada ya kutumia dawa hii, jambo ambalo limefanya watu wengi kuingia kwenye mtego ambao umeendelea kudhoofisha afya zao. Wengine huweka picha za kabla na baada zisizo na uhalisia wala zisizo na ukweli ndani yake, na wengine hutumia lugha za kuharakisha, yani hii ni ofa inayoisha leo, nunua sasa kabla ofa haijaisha, jambo ambalo pia humwingiza mgonjwa katika mtego ambao kuingia ni rahisi, kutoka inakuwa ngumu zaidi. Hii yote ni mbinu za kisaikolojia ambazo hukufanya usifikirie kwa kina zaidi na mwisho kuchukua maamuzi ambayo ni ya kuchukua dawa bila kufikiria madhara au inafanya kazi kwa kiwango gani. Ufanye nini badala yake sasa? Nini unachoweza kufanya ili kuepuka haya yote? Badala ya kukimbilia dawa za mitandaoni, fanya uchunguzi kwanza hospitali. Tumia dawa zilizothibitishwa kitaalamu, uliza ushauri wa daktari au mtaalamu wa afya. Nachotaka ufahamu siku ya leo, afya yako sio sehemu ya majaribio. Kumbuka, si kila kitu kinachoonekana asili au cha haraka ni salama. Kabla hujanunua dawa yoyote mtandaoni, jiulize haya: je, imethibitishwa au inachukua hatari bila kujua? Ukijali mwili wako leo, utaepuka matatizo makubwa kesho. Hakikisha unafanya uchunguzi kabla ya kuanza kutumia dawa.
Na mara nyingi tunashauri wanaume wenye changamoto za tezi dume pamoja na upungufu wa nguvu za kiume kufanya vipimo mara kwa mara ili kuweza kugundua chanzo cha tatizo kabla ya kuanza kupata matibabu yatokanayo na makala za mitandaoni. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel Theophilo, mtaalamu wa afya ambaye nimekuletea makala nyingi za afya ili kukuelimisha na kukufundisha yaliyo mengi zaidi. Unaweza kushare video hii kwa wanaume wengine ili waendelee kujifunza zaidi. Vile vile unaweza kulike na kutuachia komenti kama uliwahi kutumia dawa za mitandaoni. Je, ziliwahi kukusaidia ama ulipoteza pesa zako tu? Komenti yako itafanya watu wengine waweze kujifunza na kuchukua tahadhari zaidi. Tunaelimisha jamii na kuwapa tahadhari dhidi ya matumizi mbalimbali ya dawa za mitandaoni. Asante na kwaheri.